Bwana asifiwe. Kuombewa ni vizuri, lakini kuna wakati mwingine Mungu anataka wewe mwenyewe usiliane na Mungu kwa sababu moja tu. Unaweza ujumbe wako akapewa mtu mwingine, lakini hata akifikisha kwako hautakuwa na uzito kama ukija kwako moja kwa moja. Na wakati mwingine hata akija kukuambia mtu, unaweza usielewe, unaweza usiamini. Na kuna wakati mwingine ujumbe huo hautamshikia mtu mwingine, Mungu anataka kushughulika na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo nasema kwamba maombi ya safari tofauti kidogo. Ni maombi ambayo nasema kichwa chake ni agano la utumishi au huduma, la kwamba la kutufanya sasa sisi tubadilike katika utu wetu wa ndani. Sasa kuna mambo ya muhimu tunapoongea au tunaposogea mbele za Mungu ambayo yakiwepo inakuwa sio rahisi Mungu kutusikia. Nimesema kwamba kuna wakuu wa anga watawala. Kwa kuna vitu au mambo ambayo tunaposogea mbele za Mungu ambayo yakiwepo inakuwa sio rahisi Mungu kutusikia. Tunaposogea kwenye maombi, natakiwa tushughulikie uovu, tushughulikie dhambi. Neno linasema hivi, soma katika ile Isaya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa kitu anachoongea hapa, anasema ni swala la dhambi na uovu. Dhambi na uovu katika maisha yetu huweka ukuta kati yetu na Mungu. Dhambi yoyote unayoifanya, hasa zile kwa kujua, na hata kama hujui Mungu atakufunulia, na uovu wowote huwa unaweka ukuta katikati ya maisha yetu na Mungu, kwa sababu kizuizi hiki hatuwezi tena kuona kibali cha Mungu. Kwa panapokuwa na dhambi, panapokuwa na uovu, alafu na kitu panapokuwa na uasi, huwezi kwenda mbele za Mungu akakusikia. Amesema kabisa, kwa sababu haya mambo yanazuia yeye asitusikilize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi zetu, uovu wetu, uasi wetu unatuzuia sisi kuona kibali cha Mungu, kuona ulinzi wa Mungu, kuziona baraka za Mungu, kuona msaada au wokovu. Hivyo maombi yetu hayawezi kujibiwa. Mzaburi anaeleza wazi katika ile Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi 66:18 anasema hivi, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Sasa hapa hujatenda, umewaza tu maovu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hapa hujafanya, kuwaza tu kule moyoni, Mungu anasema yeye hatasikia. Kwa watu tunapokuwa tunajifurahisha katika maisha yasiyo haki, tunakuwa hatuna tumaini la kujibiwa maombi. Sababu tunapokuwa tunamwita Mungu, Mungu anataka tuweze kumtegemea yeye. Hasa tumtegemee yeye na tutengwe mbali na dhambi, tutengwe mbali na uovu, tutengwe mbali na uasi. Hapo ndipo tu atakapojibu, kama vile baba na mwanaye. Mungu kwetu sisi ni baba yetu ambaye anafanya tuwe wanawe tunapokuwa tumejitenga na dhambi na uovu katikati yetu. Hapo unaweza kaandika andiko, tutasoma kwa wakati wako mwenyewe, Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 mpaka 18. Kwa unaweza kuamua wewe ukajitenga na uovu. Sasa nataka niongee uelewe tofauti ya dhambi na uovu na uasi. Tutakapokuwa tunaomba utenganishe hivi vitu. Dhambi inamhusisha mtu na Mungu tu, hakuna mtu wa pili. Na pia dhambi ni uasi. Yaani dhambi kama dhambi inakuhusisha wewe na Mungu tu, lakini anasema pia dhambi ni uasi.
Soma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 anasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hasa mkanoni ni na uasi, kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Tunaelewa uasi ni nini? Mfano ni kwamba unapoacha kutii agizo au kutii amri au kutii sheria, ziwe za nchi, ziwe za Mungu, ziwe za familia, unaambiwa wewe umeasi. Kwa uasi rahisi kuelewa. Unapoacha kutii amri, maelekezo au sheria za Mungu, unakuwa umeasi. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, uasi ni kitendo cha kukaidi. Mtu anakaidi mamlaka au sheria. Ni kukataa kanuni zilizowekwa, na inaweza kuwa ni kitendo cha ukaidi cha wazi au pinzani, yani wa kimya kimya. Yaani mtu haonyeshi kwa nje, lakini ndani ya moyo wake anaamua kukaidi kile ambacho Mungu anakisema. Anaamua kuto kufanya, wanasema ni passive. Na hii inahamasishwa na kuongozwa na hamu ya kujieleza, imani katika sababu au wajibu dhidi ya ukosefu wa haki. Yaani watu wengi ambao labda wakati mwingine anataka asikilizwe, anataka ajieleze kwa sababu moja nyingine, au wakati mwingine tu ana imani yake, au wakati mwingine ana majibu dhidi ya ukosefu wa haki, kwamba huyo mtu amenyimwa haki, hapati haki. Kwa hiyo kwa upande wa dini hii inaonekana ni dharau dhidi ya Mungu. Yaani mtu ambaye anafanya uasi ni kwamba anajua Mungu anataka nini, lakini yeye anaamua kumdharau. Sasa tukiangalia dhambi, dhambi ni kupungukiwa na kiwango cha Mungu au uvunjaji wa sheria yake. Sasa dhambi, unapungukiwa na kiwango cha Mungu. Biblia imetupa maelekezo jinsi ya kuishi kama watu wake. Lakini inapofika mahali sasa tunaishi chini ya kiwango cha Mungu au tunavunja sheria zake, ni dhambi. Uovu huu unahusika zaidi ya mtu mmoja na ni kitendo cha kusababisha madhara au kuharibu maisha ambacho kinaweza kikatokana na tamaa ya kulipiza kisasi na kuonewa kwa tendo la kimakusudi lenye lengo la uharibifu, lile la kibinafsi, la kijamii au la kiroho. Na hili linahamasishwa au linasukumwa na mambo kama vile chuki, shauku ya kulipiza kisasi au hamu ya kuadhibu katika ulimwengu unaoonekana kwa ukatili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavizungumzia sana vitatu: dhambi, uasi na uovu, ambavyo hivi vitu tunajua kwamba vina vyanzo vyake, lakini tayari vitu vyote vinakaa ndani yetu. Nimesema kwamba ili kwamba tuweze kuingia kwenye agano jema na Mungu, iwe agano ni la utumishi, agano la huduma, hata agano la maisha yako, ni lazima kuna vitu ambavyo vinabidi vitoke ndani yetu. Sasa hivi vitu vinakuja kwa sura hii, vinaweza vikawa ni uasi, vinaweza kuwa ni dhambi, vinaweza kuwa ni uovu. Na uovu unasababisha maumivu ya kimwili au ya kihisia kimakusudi, au kuunda hali za kijamii kama vile umaskini na ukosefu wa usawa unaodhuru idadi kubwa ya watu. Huo ndio uovu. Yaani unasababisha maumivu ya kimwili au kihisia kwa makusudi, kwa sababu ni mtu anapanga kufanya hilo jambo. Nataka fulani asifanikiwe, nataka fulani aumie, nataka hiyo moja mbili. Kwa hiyo uovu unasababisha maumivu ya kimwili au ya kihisia kimakusudi, au kuunda hali za kijamii kama vile umaskini na ukosefu wa usawa unaodhuru idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo unaweza kukuta ni familia moja inadhurika, unaweza kuwa ni eneo linadhurika, unaweza kukuta kwamba wakati mwingine hata taifa pia inakuwa ni nini? Ni uovu. Nasema nakuwa taratibu tuelewe, tukianza kuomba ujue unaombaje. Bwana asifiwe. Sababu sasa maombi ya safari yatakuhusu sana mwenyewe binafsi, sababu tunataka tutengeneze ile hali ya kuwa na agano la Mungu la utumishi, la kuwa na agano la Mungu katika huduma, la kuwa na agano la Mungu katika maisha yetu. Tusiishi maisha ya kuingia na kutoka.
Lakini tuwe na badiliko ambalo litasababisha kwamba Mungu aweze kutuona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni neno la jumla la kukosa alama au kuvunja sheria ya Mungu. Uasi ni tendo la makusudi la kuvuka mstari wa Mungu kwa kitendo maalum, na uovu ni hali ya ndani zaidi iliyokita mizizi zaidi ya upotovu au udhalimu unaoongoza kwenye dhambi na uasi. Kwa uovu ndio mara nyingi sasa unaongoza mtu afanye dhambi au afanye nini? Uasi, uovu. Sababu ndani kama sio vizuri, kwa uovu unakuwa kama ni mzizi ambao wenyewe umekita sana ndani, ambao sasa unafanya mtu aweze kufanya dhambi au aweze kufanya nini? Uasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ingawa yote yanarejelea hasa dhambi, yani yanarejelea kwamba hasa dhambi ni kitendo cha uasi. Uasi ni uasi. Huwezi ukasema nimefanya kwa bahati mbaya, sababu umevuka mstari. Wakati mwingine tunajua. Na uovu ni mzizi au tabia, na hii popote inayotokana na hali ile ya kutaka kumuumiza mtu mwingine. Kwa uovu ni kinyume cha wema. Tunataka tuwatendee watu wema, kuna unaamua kumtendea mtu mambo nini? Mabaya. Tukisoma Warumi 3 mstari wa 23. Warumi 3 mstari wa 23, Biblia inasema kwamba, yaani hapa inabainisha kwamba sisi wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lengo la haya yote tunaangalia kutakiwa kusamehewa kwetu kupitia dhabihu ya Yesu Kristo kwa kumwaga damu. Kwa hiyo tutashughulika sana na mambo hayo, kwa sababu mambo mengine tunayapitia kwa sababu ya uovu, tunapitia kwa sababu ya dhambi, tunapitia kwa sababu ya uasi. Kwa hiyo utaomba, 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 lakini ili Mungu akubariki, ili Mungu aonekane kwako, ni lazima uovu utoke, lazima uasi utoke, na lazima pia dhambi itoke. Mungu hawezi kukufanikisha wakati unafanya mabaya, akufanikishe nani apewe sifa. Kwa maombi ya wakati huu tunataka Mungu atusaidie ili tuweze kuondoa vile vitu vinavyosababisha sisi tukosee kwa kujua au kutokujua, kunakosababishwa na dhambi, uasi na uovu. Kuna wakati mwingine kweli mtu anakosea bila kujua, lakini kuna wakati anakosea kwa kujua. Ili mtu akosee au tukosee kupitia dhambi, uasi na uovu, ni lazima tuelewe kwamba chanzo chake ni nini. Neno liko wazi katika Yohana ile 10 mstari wa 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa chanzo kikubwa cha haya yote ni yule adui au shetani tuliye naye, ambaye anayafanya au anasababisha hapo haya yote, na lengo ni kuwa watu washindwe kumtii Mungu.